Dodoma oye! Sasa kwa sababu tumekaa sana, naomba wote tusimame alafu tufanye zoezi moja, isipokuwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, uniwie radhi, ile neno lote lisiniponze jamani. Haya, tupunge mkono hivi kwa Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye! Wachimbaji oye! Dodoma oye! Asanteni sana. Sasa tukae. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, Waziri wetu wa Madini, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa, Naibu Waziri wa Madini, pamoja na waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, Ndugu Heri Mahimbali, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, pamoja na makatibu wakuu wote mlioko hapa leo, Mheshimiwa Rose Senyamule, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote kutoka mikoa mbalimbali mliokuja hapa leo, Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda, Mheshimiwa Deus Sangu, Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, waheshimiwa wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge ambao mmekuja kuungana na wenzetu wa Wizara ya Madini, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji ndugu yetu Jabir Shekimweli, Mheshimiwa Profesa Davis Mwamfupe, Meya wa Jiji la Dodoma, Mheshimiwa Alhaji Adam Kimbisa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati za ulinzi na usalama za wilaya ya Dodoma pamoja na mkoa wa Dodoma, mwakilishi wa msajili wa hazina, viongozi wa dini, mwenyekiti wa bodi ya STAMICO, watumishi wote wa STAMICO pamoja na Wizara ya Madini, watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali, Mhandisi Philbert Rweyemamu, mwenyekiti wa Chemba ya Madini, ndugu John Bina, rais wa shirikisho la wachimba madini wadogo, mwenyekiti wa TAOMA, ndugu zangu viongozi wa dini, waandishi wa habari, na kwa umuhimu wa pekee MC wetu wa shughuli ya leo Mzee Mavunde. Dodoma oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimepewa kazi moja ya kukukaribisha hapa ili kupitia hadhara hii uzungumze na wachimbaji, lakini uweze kuzungumza na Watanzania. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba Mheshimiwa Rais, kwa kibali chako unikubalie nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha hapa leo tukiwa wazima. Lakini pili, nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kukubali kuja kwenye tukio hili muhimu ambalo wenzetu Wizara ya Madini wameliandaa kwa ajili ya wachimbaji wetu. Mheshimiwa Rais, naomba kwa moyo wa dhati kabisa niwashukuru sana Wizara ya Madini chini ya Waziri Machachari, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Mheshimiwa Rais, mimi hawa watu wamezoea kunisikia kwa miaka mingi. Sasa hivi umewaletea si tu waziri mchapakazi, lakini waziri mbunifu. Mimi nimekaa na hawa watu Mheshimiwa Rais, sikuwahi hata kubuni wapendeze namna gani. Nilivyoingia leo humu nikashangaa. Kwa kweli ubunifu wa Mheshimiwa Waziri ni wa kupigiwa mfano na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Lakini kuthibitisha kuwa wachimbaji unawapenda Mheshimiwa Rais, umewapa waziri anayejua kazi yake, waziri anayejua cha kufanya, waziri msikivu, tena waziri ambaye yeye mwenyewe ni zao la wachimbaji wadogo.
Anawajua wachimbaji wadogo, anajua azungumze nao vipi, lakini muhimu zaidi anatatua shida zao. Mheshimiwa.